Bana, ugomvi wa kimuziki kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize unaonekana kuwa mkubwa sana kwa sasa na unaenda viral sana. Ikumbukwe hivi karibuni Harmonize akiwa bado huko nchini Marekani alipopiga show yake ya kwanza huko, na zilikuja story kuwa inasemekana Harmonize alikuwa hajazi kwenye show zake hizo. Sasa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa na post videos za show zake ambazo amewahi kufanya nchini Marekani, na ikatafsiriwa kuwa Rayvanny alikuwa anampiga vijembe Harmonize baada ya Harmonize kusemekana hakuwa anajaza kwenye show zake huko nchini Marekani, na kwenye posti hizo alikuwa anaweka caption ambazo ilikuwa ni kama vijembe kwa Harmonize. Kumbuka Harmonize mpaka sasa yuko nchini Marekani na hivi karibuni alitangaza siku ya msanii wake ambaye ni CHEED. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti cover fulani hivi ambayo ilikuwa imeandikwa CHEED Day, halafu akaandika 24 Septemba 2021, yani itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya msanii wake huyo CHEED. Lakini baada ya hapo Rayvanny naye akaibuka bana, akaposti si msanii wake huyo ambaye hajamtangaza na akaandika caption ilikuwa ikisomeka NLM, yani Next Level Music, halafu akaendelea kwa kuandika First Born Mac Voice TZ welcome to the big family, halafu akamaliza kwa kuandika 24 Septemba 2021, yani siku hiyo naye atamtangaza msanii wake huyo ambaye amedokeza jina lake ambalo linaitwa Mac Voice TZ. Na leo kwa mara nyingine tena ameposti picha ya msanii wake huyo ambayo ilikuwa ikionyesha amegeuka na sura yake haikuweza kuonekana. Sasa hii inaonyesha competition kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize ambayo wanataka kuifanya siku hiyo ya utambulisho wa wasanii wao na kuona ni yupi ambaye atakuwa na impact kubwa sana kati ya msanii wa Rayvanny pamoja na msanii wa Harmonize ambaye ni CHEED. Wewe una maoni gani kuhusiana na mchongo huu ambao Rayvanny pamoja na Harmonize wanataka kuufanya? Drop comment yako hapo chini, halafu mimi nitakuja kupita nayo. Mimi naitwa Brains Lauren na hii ni Global TV.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama, fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro, fika Msafiri Chemistry. Mbeya, fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma, fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.